Mshika balondo mkubwa bana. Size yako ile bana. Sasa hiyo imeshindwa. Hapana. Size yako ile bana.
Wewe Fadhili. Wewe Fadhili, wewe. Hebu rudi kwanza. Rudi. Aha, ndio tayari huko. Umeshafanya maafa. Umeshaiba. Tena sola. Ah! Mbona ufanani na jina lako la Fadhili we mtoto? Huku unajiita diploma, ndio diploma huyo. Wa kunyanyasa binadamu huko kuchukua chukua mizigo ya watu. We mtoto wewe unataka kuniweka wapi wewe? Eh? Ah.
Mzee, nikizani umenifuatilia kutosha sana, na wajibu wako ulikuwa ni kunako kunizaa. Umenizaa na tayari nimekuwa. Kwa hiyo kwa sasa inabidi uniache nifanye yale yanayonihusu.
Kwa hiyo umekuwa na mapembe wewe. Nyau, shenzi. Mpumbavu wewe. Ah. Kwenye kuzaa wazae mimi yani hapa nimefika mwisho hapa. Ah, Mungu mwenyewe tu. Hichi kiumbe hichi ni shida. We, Fadhili. Fadhili. Hebu rudi kwanza, rudi kwanza, rudi. Hebu rudi. Sogea. Hebu sogea hapo Fadhili. Unisikii? Sogea hapa. Aha, wapi? Naona na mabegi na masola. Safari ya wapi?
Safari.
Safari? Kwanza umenikumbusha, pesa zangu nilikuwa nimeacha ndani kwenye draw, shilingi 30,000 zimekwenda wapi? Pesa yangu imekwenda wapi?
Pesa nimechukua na ndizo zinazonisaidia kunako safari yangu, lakini pia hata sola pia nakwenda kuuza, na ndo nimeondoka hivyo.
Pesa zangu mimi. Pesa zangu mimi za kunisaidia mimi na gisi nilivyo mzaifu. Wewe mwenyewe unajua ninaumwa, alafu unachukua pesa yangu tu unapeleka ati safari. Njoo inanisaidia nauli. Hayo tuyache. Hivi unavyoondoka unajua kama mdogo wako wiki ijayo anawasili hapa? Toka azaliwe hamjawahi kuonana wala hamjawahi kufahamiana. Eti safari. Kweli? Angalia hali yangu mimi mwenyewe nimebaki ni mdhaifu hivi. Unaenda mimi mwenyewe mdhaifu. Na hakuna kitakachoniua mawazo yako kwa sababu kichwa chako hamna kitu.
Na bado na hela yangu ya kunisaidia unapeleka. Ah.
Mzee.
So mzee baba.
Okay, baba.
Aya.
Siku zote alichokianzisha diploma kukifanya uwaga akiachi mpaka nakamilisha. Na kwa hili pia naliacha mpaka nimekamilisha. Na nimepanga safari, lazima niondoke. Na mdogo wangu akija, mwambie milima ikutani.
Mtakutana tu. Unajidanganya tu, mtakutana. Damu ni damu. Mbafu wewe. Utafunzwa na dunia huko unaenda huko.
We Diploma. Hivi wewe ni binadamu aina gani? Eh? Nimeshakwambia mara ngapi kufika hapa nyumbani kwetu. Hivi ungakuta wazazi wangu hapa ungefanyaje?
Mosi, tunza ujauzito wangu. Lakini pia ukijifungua mwanaume utamuita Ima. Aidha akiwa ni wa jinsia sawa na wewe, utalijua ni jina lipi la kuweza kumpachika huyo mtoto. Na mwisho, mimi nasafiri.
Unasema? Sikiliza nikwambie. Kwanza umeshaniharibia mpango mzima wa maisha, hususan shule. Leo hii unaniambia kwamba unaondoka. Hivi wazazi wangu wakijua kwamba mimi nina ujauzito itakuwaje? Mimi sikubali, uondoke, tunaenda wote.
Laini, miongoni mwa vitu navyojidanganya kwavyo, mojawapo ni hili. Safari nimeipanga na kuiratibu mwenyewe. Kuondoka ninaondoka mimi kama mimi. Wakikuuliza waambie baba wa mtoto yupo na atarudi atapotaka mwenyewe.
Baby, tumechelewa, naomba tuondoke.
Siondoki maana nimechoka.
Sawa. Mke wangu, najua sasa ni miaka 3 hatujapata mtoto. Hutakiwi kuchoka. Mimi na imani kwamba kutokana na sifa za huyu mganga, Mungu anaweza katusaidia tukapata mtoto. Naomba twende.
Mume wangu, miaka yote hii tumeishi pamoja. Na kama ni dawa nimetumia dawa nyingi sana. Dawa za kizungu, za kienyeji, lakini mimba hakuna. Nimechoka kwa kweli. La msingi tu naomba unitie wazazi wako.
Mke wangu, hapana. Hebu sikiza nikwambie kitu kimoja. Miaka yote kama nahangaika kutafuta pesa ni kwa sababu ya matatizo yetu. Naona tunachelewa tu kuondoka. Naomba twende.
Nilijua utaongea kwa sababu ni kitu ambacho haujui. Lakini tambua kuwa wazazi wako ndio wamenifunga mimi nisizae.
Wazazi wangu mimi?
Ndio.
Wazazi wangu mimi? Kuwa na adabu wewe. Hivi unafikiri ni mara ngapi nimeota nani mama yako amekufunga kutokuzaa?
Unasemaje wewe?
Au kwa sababu na ukalia kimya, si ndio?
Mabanzu. Mama yangu ndo mchawi. Umekosea sana. Umekosea sana. Sasa nakwambia hivi, kwa mganga siendi, dawa sinywi. Na namwambia mamangu leo atakuja hapa, utamwambia uchawi wake uko wapi. Unanielewa?
Hivi una akili? Unafikiri mimi sina wazazi? Kawaite waje. Wakija na mimi naitwa kwangu wanakuja hapa. Na wewe utaonyesha uchawi waliotoa wapi. Mbona huna akili?
Dakika 30. Huyo mtoto uwe mpeleka nyumbani kwao.
Lakini mume wangu,
Lakini nini?
hivi wewe ni binadamu wa aina gani kweli? Mtoto mdogo kama huyu nimpeleke kwao, ataenda kukaa na nani? Kumbuka uliniahidi utanitunza mimi pamoja na mtoto. Leo unaniambia nimpeleke mtoto kwao.
Hata kama nilikuahidi, lakini kitu kimoja natakiwa ujue. Uelewe kuwa kuna sheria za uchumba na sheria za ndoa. Na hii ni sheria ya ndoa. Siwezi kulea mtoto asiyekuwa wa kwangu. Sawa?
Odi. Odi. Odi.
Karibu. Ah, karibu.
Asante.
Karibu.
Asante.
Karibu, karibu mama.
Asante.
Karibu, karibu.
Asante.
Ya. Marhaba mama, karibu. Kiti hicho hapo mama. Hapa. Ah, babu. Mambo. Aya, dume. Aha, za nyumbani huko mama.
Nzuri.
Kwema.
Ni kwema.
Naam.
Baba, mi kama nimefika hapa, nimekuja kumleta mjukuu wako hapa. Nimekaa na mtoto miezi 9 tumboni. Nikajifungua. Mtoto sasa hivi ana miezi 9. Sijaona majukumu yoyote kutoka kwa baba. Na mimi tayari niko kwenye ndoa. Na mume wangu hataki huyo mtoto. Nimeamua kuja kumleta kwako.
La, mama ndio hayo tu yamekukuta huko nyumbani.
Ndoa wewe baba.
Mama, mbona mtoto bado mchanga sana? Hivi fikiria kweli miezi 9 na mtoto kabisa anafanya miaka 2. Hivi usikia hata uchungu wa gisi ulivyohangaika na mwanao tumboni hadi mpaka uniletee bado mchanga hivi kweli? Hata hizo ndoa kweli ndio ndoa hizo. Ndio sheria ya dini inasema hivyo. Mtoto atolewe kwenye ziwa la mamake miezi 9. Wapi na wapi kweli mama? Hata huruma. Fikiria kwanza, wewe ndio mzazi bwana. Ah. Shida.
Baba,
Naam.
nimepewa dakika 30 tu na nimesharudi nyumbani. Kwa ikiendelea kukaa hapa tena kupigwa baba. Baba,
Naam.
naipenda ndoa na Napenda pia na mtoto wangu baba.
Pole sana mama. Basi babu, mambo. Sijali babu, tuko pamoja eh? Sijali mjukuu wangu. Sawa tu, yote maisha. Njoo. Babu.
Hodi. Baba. Baba. Baba.
Karibu.
Mbona umelala?
Naumwa sana mwanangu, karibu.
Baba. Sasa baba ndo nimefika. Njia ilikuwa ngumu sana.
Karibu baba, karibu.
Baba.
Naam.
Unaumwa?
Hali yangu sio nzuri mwanangu.
Sasa baba. Yaani njia mvua kubwa huko. Mvua imepiga hatari.
Poleni sana na safari.
Babangu, shida nini baba?
Naam. Mwanangu, hali yangu sio nzuri. Hali yangu sio nzuri kabisa, panatabanika, yani acha kabisa.
Kwa hapa hapo unaishi upo mwenyewe? Baba.
Naam.
Upo mwenyewe hapa na magonjwa kweli baba?
Toka aliondoka ndugu yako mpaka sasa hivi sifahamu kwa sehemu gani. Sijui nianzie wapi niishie wapi mwanangu.
Kwa hiyo huyu mtoto mama yake yuko wapi?
Sio ya kuongelea wewe mwanangu. Mtoto huyo aliletwa kaja kuachwa hapa kwangu. Basi ndio niko na wewe mjukuu wangu, mtoto wa ndugu yako. Kwa hiyo huyu ni mtoto wa kaka yako, umtunze pamoja na kuwa mjafahamiana. Ndio aliyezaliwa mbele yako na ndio kijana wake huyu. Mtunze mtoto, hali yangu sio nzuri, wala sijui lini nitaonana na ndugu yako.
Baba, kwa nini hujaenda hata hospitalini baba?
Tabebwa na nani?
Basi nimefika baba, mimi nitakupeleka. Hebu ngoja kwanza nimpigie nimjulishe kama nishafika. Halo. Bwana, mimi nimefika salama. Ila nimemkuta baba anaumwa sana, yani kiukweli anaumwa sana. Kwa hiyo ndo sasa hivi nataka nianze nimpeleke hospitalini na angalia matibabu yake yatakuwa vipi. Kwa hiyo mimi nitahitaji sana msaada wenu kidogo, angalau hata mtanisaidia hata moja hela M-Pesa ili nitibishe baba. Nitashukuru sana rafiki yangu. Ujaribu kumwambia bosi wangu kweli, yani ujaribu kumwambia bosi wangu kama mimi kweli huku sijui kama naweza nikarudi haraka haraka hivi. Mwangalie utaratibu wa kunisaidia tu ili niweze kufanya matibabu ya baba. Na tena nipigia. Baba. Baba.
Mimi nilikuwa nafikiri labda tuangalie namna ya kutafuta jirani yako hapa ambaye alikuwa kusaidia. Tumpeleke hospitalini. Baba. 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 Baba, baba, usinifanyie hivyo. Baba.
Brother, mimi nataka nikate rufaa nirudi mjini.
Sikiza kueleze dogo langu. Kuna kitu ambacho unakisahau sana. Mimi siwezi nikapendezwa na sitaki wala sihitaji kuweza kukupoteza ndugu yangu. Kwa hiyo ukisema kwamba unakata rufaa inakuwaje? Hebu fikiria kwamba mimi sikuwa na mpango kabisa kuweza kuja huku. Kwa ajili yako tu imenibidi nije.
Ni kweli kwamba Diploma uko hapa sababu yangu, lakini hata hivyo mke na mtoto tujampata. Mbaya zaidi baba kama vile mwenyeji ndio hivyo ashatuacha, tutaishije hapa? Mimi naona bora nirudi mjini.
Jioni mdogo wangu. Lakini pia kumbuka mjini bado wanatafutwa. Yaani tena kama mhalifu. Kiasi kwamba ukiweza kurudi utaingia mikononi. Utaadhibiwa kiasi kwamba itaniumiza sana ndugu yangu. Mimi nakuomba tu kwamba tufanye kuvu Mabanzo. Mabanzo. Ah. Hey.
Mabanzo.
Diploma.
Oi. Hebu ni.
Ah, hichi kichwa hichi.
Hey. Hey.
Mambo vipi?
Mwanangu unanukia marashi ile mbaya sana aise.
Wewe baba wako hujaachaga wewe.
Hebu ni.
Mabanzo, mbona mmekaa hapa? Kuna nini?
Ah, si ndio hivyo tena. Eh? Kuna na kulikoni?
I see.
Kitambo hatujaonana ndugu zangu. Ila unajua nini?
Mhm.
Baada ya kumaliza shule, Mwenyezi Mungu alinisaidia nipata kazi nzuri. Sasa hizi mimi ni mwalimu, nafundisha fundisha.
Mhm.
Na nilihamishwa hapa kijijini ndo nafanyia kazi sasa hizi. Ila tofauti na hilo,
Mhm.
nilioa.
Ah.
Shemeji yenu huyo hapa.
Wewe acha ujinga wewe.
Anaitwa Rita.
Rita.
Baby, unaona hivi vichwa hivi? Yaani hawa hapa rafiki zangu sana wa damu. Ukiwaona hawa unaniona mimi.
Shemeji, nimeshukuru kuwafahamu.
Hmm? Ah, asante bwana.
I see.
Ah, sina shukuru pia bwana.
Diploma.
Ah, Mabanzo.
Naam.
Ah, shemeji. Tunaomba tusaidie kama dakika 2 tu. Tuna faragha kidogo. Tunaomba tusaidie tu kidogo.
Shemu, nina wivu. Ila msichelewe.
Ah ah. Yaani si tunafanya kitu cha usawa tu, eh?
Haya poa.
Hatupendi kukuuza shemeji.
Da. John. Niambie.
Hawapi kuona tu mwanangu.
Eh?
Mabanzo, sisi labda tusivute muda sana, ila kitu ambacho tumetanguliza kwamba tuna shida kwacho ni kwamba tupo kusaizi mimi na John tumetoka mjini, kuna shida. Yaani ukisikia shida ndio shida haswa. Kule mjini kama namkumbuka yule demu wake yule Miriam.
Miriam. Okay, nakapata kale keupe keupe kale.
Yeah. Yaani huyo Miriam aliweza kubakwa na kesi kaja kapewa John kwamba yeye ndio mhusika. Kwa mpaka sasa John kule mjini ni wanted.
Bwana pole sana.
Tushapoa.
Pole.
Ndio hivyo imetubidi kuwepo huku. Lakini pia tumefika huku nikiwa kama mimi ndio nipo naye. Kwa bahati iliyokuwa mbaya zaidi nikaja kumkuta mzee Tiara amefariki.
Oh, maskini.
Ya. Kwa iliyoumiza zaidi sana sasa mke na mtoto mpaka sasa sijaweza kuwaona, kiasi kwamba imenipa wakati mgumu sana. Ndio maana rafiki yetu sisi tumeamua tukwambie tu wazi, kwa tunaomba japo msaada, kwa maana maisha yetu saizi ni magumu sana sana tu, na kwa kuwa tupo hapo kwa muda tu, ninafikiri kwamba na mimi nije nipate mwanamke na niweze kutulia. Tusaidie ndugu yangu.
Diploma.
Yeah.
Unajua bwana, nyinyi hamwezi mkahangaika na wala hamwezi mkalalamika kwangu. Unajua tumekaa kwa muda mrefu sana kama marafiki. Lakini sio marafiki, tumekuwa ni ndugu. Vitu vingi sana mlinisaidia nikiwa nipo shule. Mlinisaidia vitu vingi sana. Kwa hiyo mna umuhimu sana katika maisha yangu mimi, hata nyinyi pia. Kwa hiyo labda mimi niseme kitu kimoja. Niliwaambia nina mke saizi na nina kazi. Niwaahidi nitawasaidia. Ila wiki hii nafikiri nitakuwa nipo busy, labda siku za weekend ndo nakuwa nipo huru. Nitaomba mfike nyumbani ili kwamba tujue tunafanyaje. Naishi mtaa wa Mwembe. Unaona mtaa wa Mwembe pale?
Yeah.
Barabara ya pili. Ukifika mtaa wa Mwembe barabara ya pili, ulizia kwa mwalimu Mabanzo ni wapi. Yaani hata mtoto mdogo anakufikisha.
Banzo.
Unajua nyinyi ndugu zangu sana, siwezi nikawacha, yani mna shida na mimi nipo.
Yeah.
Nihakikishe nitawasaidia. Ila cha msingi naomba tu mfike nyumbani. John, fikeni nyumbani.
Naam. Wewe usijali, tutafika.
Fika. Ila niombe tu niwahi kidogo maana shemeji yenu. Hii jitahidi kufika nyumbani jembe yangu.
Hata sijali bwana.
John, nimekumisi sana unajua.
Mimi usijali sababu.
Banzo.
Oya.
Oi.
Pamoja sana.
Sawa, nashukuru bwana.
Abe. Aya, karibuni nyumbani.
Mia mia.
Ametoka yule mara. Banzo. Sikiliza.
Jamani jezi sana.
Tumekea.
Pole sana mwami kwa msiba wa ghafla baba yako.
Asante sana Ana. Kiukweli taarifa zako nimezisikia sana kwa kujitoa kwa kazi ndogo ndogo hapa msibani kwa baba.
Lakini nauma sana mwami. Wow. Ila kuna jambo limenileta hapa.
Jambo gani?
Najua umebaki na mtoto mchanga na wewe ni mgeni hapa kwetu kijijini. Na isitoshe umeachiwa mtoto mchanga sana na majukumu atakuwa ni mengi. Hivi unafikiria nini kuhusu kuoa?
Kuoa kwangu ni kama changamoto, kwa sababu wiki mbili sasa hivi zimepita toka baba amefariki. Kiukweli inanipa changamoto kubwa, kwa sababu kumpata mwanamke ambaye anaweza kuishi na mimi vizuri na huyu mtoto hapa inakuwa ni ngumu, alafu isitoshe mimi ni mgeni hapa kijijini.
Ni kweli mwami, ni vigumu sana kumpata mwanamke wa kutunzia mtoto. Ila mimi nipo tayari kutunzia mtoto huyu. Na napenda mume wangu wa ndoa. Nakupenda sana mwami.
Asante sana. Najua umekuwa ni msaada sana kwangu. Na kwa sababu umejitolea kuishi na mimi na huyu mtoto, nimekubali ombi lako. Mimi pia nakupenda.
Asante Ana.
Na iwe kama ulivyosema.
We dada. We dada. Hey, we dada.
Unasemaje?
Habari.
Safi.
Am Diploma.
Naitwa John.
Naitwa Anna.
Naam, jina lako nzuri. Na kama ni nzuri linafaa kweli kwa na mtu kama mimi. Labda nikuhakikishie kitu Ana. Siku zote Diploma waga maneno mengi sana ya kuzungumza, badala yake anapenda sana vitendo. Na ikiwa ni vitendo miongoni mwao, Ana Diploma amekupenda. Haina sababu ya kuchukua muda kufikiri, kutafakari, hapana. Kilichopo Diploma, mimi nimekupenda, lini saa ngapi ndoa ifanyike?
Umefunzwa? Luko toka ujaga. Sasa nikwambie. Mimi nimeolewa na naishi kwenye ndoa. Sio kama natafuta mwanaume wa kunioa, hapana. Ninaye anayenipenda na ni mume wangu kabisa, nampenda. Na hata kama ningekuwa natafuta mwanaume singeolewa na mwanaume mjinga kama wewe. Hey, unaanzaje kunizuia? Hujafunzwa eh? Nafikiri una akili, kumbe na wewe huna.
Kwa sikia. Itakuwa ni ole kwa atakayebainika anatembea na wewe. Tayari wewe ni mke wa Diploma.
Baby.
Naam.
Mbona ukunyanyasa?
Umemwangalia mtoto vipi? Yuko poa?
Umependeza.
Asante. Usisahau kumpatia mtoto dawa yake akiamka.
Haya mume wangu. Kazi njema eh?
Okay.
Bye baby.
Bingwa wa kumiliki wake za watu, si eti? Kwa sikia. Mwanamke ulionaye sio wa kwako bali ni wa huyo Diploma. Ndio mwenye mke. Alright?
Sikiza nikwambie kijana. Mmefika hapa mjanisalimia. Alafu mimi sijui ni wakina nani.
Okay. Nikufahamishe kwa uhakika zaidi. Ana, kuanzia sasa uwe mwisho na mwanzo wa kujimilikisha. Special for me.
Ana huyu. Haya, okay. Ana. Ana. Hebu njoo mara moja.
Mmefuata nini? Mmefuata nini nyumbani kwangu?
Tuliza jazba.
Mtulize nini hapa kwako? Mbona nyie sio waelewa nyie? Sio wavuta bangi wa wapi maskini ya Mungu? Mnakuja kuniharibia ndoa au mnafuata nini nyumbani kwangu? Sinaulizeni. Waoneni, mnacheka nini? Mnanishangaza jamani, si mmeumbwa na Mwenyezi Mungu wa wapi nyie?
Ona.
Niliwaambia nimeolewa, naishi kwenye ndoa, sitafuti mchumba jamani. Mume wangu huyu hapa.
Ona. Mister, jiepusheni na matatizo yasiyokuwa ya lazima. Ninatoa ni masaa 24. Huu uhusiano huo umevunjika.
Masaa 24. Ya nini? Mnafuata nini? Ondokeni, hatuwataki nyie. Oneni. Baby, naona amekuharibia siku mume wangu.
Ah. Hebu niambie hawa vijana ni wakina nani?
Baby, ni watu tu wameniganda, hata siwajui wametoka wapi.
Okay. Mimi naenda kazini. Uandae maelezo ya kutosha hao ni wakina nani. Umenisikia? Niambie.
Mimi bwana nimechoka. Nimechoka kwanza, nahisi usingizi, nataka nilale.
Kwa sababu utalala hapa.
Mimi nataka niende nyumbani.
Ah, hamna bana.
Niende nyumbani bwana.
Tunaenda nini nyumbani bana? Hakuna cha kufanya kule. Hebu tuenjoy basi.
Kweli eh? Nikwambie kitu. Leo na bonge la surprise kwa ajili yako.
Ona. Naisa takuwa pande hii.
No. Itakuwa ni upande huu ndo niliwahi kuwaona.
Kwa hiyo unashauri twende hivi?
Yes.
Okay. Nasikia kama sauti huku. Oya, wapo huku.
Ah, no, ila
Wapo huku wewe.
Tufumbe macho kwa pamoja, tuote ndoto moja.
Aya. Wewe utaota nini?
Ah, nitakwambia.
Mimi nishafumba macho wewe.
Na mimi tayari nimefumba.
Ah bwana.
Kweli nishafumba wewe.
Niambia unaota nini? Unaona nini?
Unaona nini? Nitakwambia tu tukifumbua macho.
Unaona nini?
Tena.
Kimya. Kimya. Tulia wewe.
Sio Wala muda wa kujutia, kwa maana uliambiwa jiepushe na matatizo sio ya lazima. Ndio haya yamekukuta. Unamwona? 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 Mke wako. Mke wako. Mke wako.
Mwache mke wangu. Mwache mke wangu.
Kwa uzuri upi wa kumlingia haukuwa na uzuri wowote mwanamke. Kwa sasa yabidi utambue thamani ya uzuri wako.